Shangazi, yule mgeni mzuri mzuri ambaye umeniambia kwamba anakuja tayari yuko pale sebleni, nimemweka pale na nikamwashia na yale mapicha yale kama ya Imelda makatuni. So umesema watu ambao wanaongea Kiingereza wanapenda yale makatuni, na mimi nikaweka hapo makatuni, anaangalia pale, anakuita shangazi. Shangazi yule mkaka lakini ni mzuri. Mkaka wa nani? Kakake nani? Mi nataka nikamsalimie shangazi. Shangazi. Alafu nilikuwa sijui kama umeamka, si nikampa na soda tatu wakanywa. Mgeni anakunywa soda, sijawahi kuona.
Marco amefika? Hey, sikujua kama Marco amefika. Naomba umwambie nakuja sasa hivi. Alafu wewe, Marco amekunywa soda tatu. Marco na soda wapi na wapi? Ngoja kwanza ni amke nijiandae, alafu baadaye utanieleza vizuri. Mimi mambo ya uongo unajua kabisa siyataki. Umesikia Rebeka eh? Haya, fanya uende. Mwambie nakuja, anisubiri hapo. Alafu sijakwambia umwekee katuni ule sio mtoto wewe. Wacha wenda wazimu, mwenda wazimu wewe.
Hey, shangazi, ina maana uamini kwamba mgeni amekunywa soda tatu? Shangazi, ana koromeo la peke yake. Shangazi, yaani ungemwona namna ambavyo anavyozipiga utasema sijui tulikuwa kwenye mashindano yale ya primary. Unajua yale mashindano, alafu mnaambiwa sasa mchukue soda na mkate mnakunywa. Unakunywa. Yaani mimi nikilipata lile mkate nalibonda bonda nalifinyanga linakuwa tudogo, yaani tudogo kama kangumi ka ugali, alafu naliweka mdomoni nikipiga na tu soda, yaani linashuka kiti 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 kiti, sijui nina koromeo pana hata sielewi, lakini nakula tu, nakula shangazi mpaka ni ndo hivyo, na mgeni naye amekula. Sijui mgeni sijampatia ule mkate bwana, nimempatia tu soda.
Rebeka, wacha kunidanganya, wacha kunidanganya. Nimeshakwambia nitazungumza na wewe baadaye. Hebu fanya, nenda kamwambie Marco nakuja sasa hivi, anisubiri hapo, najiandaa. Unaendelea kunipotezea muda ujue, eh? Ama unataka uendelee kunikera? Maanake hata sikuelewi we mtoto, sijui una matatizo gani jamani. Ah, yaani
Alafu wewe wacha nikwambie, unasisikia vizuri kweli eh? Wakati mwingine hao wageni wako wa ajabu ajabu sitaki kuwaona hapa, sitaki kuwaona nyumbani kwako. Wanakuja kufanya nini? Wanakuja kufanya nini nyumbani kwako? Alafu amekuja na Florest mume wangu. Ah, wewe Amina, sikiliza nikwambie, kama ni dadako, kama ni nani, sitaki kumwona hapa, iwe mara ya kwanza na ya mwisho. Hii sio nyumba ya wageni, wala sio sehemu ya kuja kuwapokea wageni. Umesikia? Alafu mgeni mwenyewe anaonekana ni jeuri jeuri kama mlivyokuwa wewe. Sijui wewe ni mtu wa aina gani, huko mlikotoka ni watu wa aina gani ha? Yaani namna ambavyo mmekaa, yaani wewe Amina, nadhani umeshamwona mgeni wako. Sasa hapa umekuja tena kuchukua nini? Hivi we mama ni mwenda wazimu, ni kichaa eh? Umewahi kuugua upunguani? Sikiliza nikwambie wewe mama Lorenzo, ambao unajidai sana ni mwanamke ambaye ni mwanamke jeuri. Kuna watu majeuri zaidi yako. Ungemgusa uone namna ambavyo atakavyokunyonga. Alafu sikiliza nikwambie, mimi sikumleta huyo mgeni hapa, na wakati mwingine mtu akija anasema namtafuta Amina, so unamleta kwangu hata kama ni ndugu yangu. Wewe unajua huko tulikuwa tunaishi naye vipi eh? Ulikuwa unajua ama unamleta tu mtu kiti, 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 nini eh? Yesu, nipige kelewi, nipige kelewi. Amina, umekuja kunitishia. Amina, umekuja kunitishia. Yani mimi mama Lorenzo unanitishia eh? Nimekuokotea mgeni wako huko, amekuja na bwanangu, alafu nakwambia unanitishia, unaniambia kwamba angeninyonga, angeninyonga. Nitaenda kwa mwenyekiti wa kijiji nione kama mtakaa hapa. Amina, nisahau hata kama ulinilipa hicho kipaso cha kodi, yaani nisahau kabisa na nifute katika akili yangu. Unijui vizuri Amina. Nakwambia Amina, sikiliza nikwambie, huko Moshi sikutoka kwa bahati mbaya eh? Niliondoka nije mjini kuja kutafuta pesa, sio kuja kukusanya watu wasionihusu, kuja kukusanya yani wanatoka tu huko nyumbani kwao wanakuja kata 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 kata, kata. Sijui hata wametokea wapi, sijui wametokea wapi, wamejazana ndani ya nyumba yangu. He, unasubiri nini? Naenda kwa huyo mwenyekiti wa kijiji uone kwamba kama kuna mtu ambaye anamtishia. Sikiliza nikwambie wewe mama Lorenzo, mwenda wazimu wewe mwanamke. Sasa unaruka unaruka nini? Wenzako tuliruka mpaka tukarukiana na bado hatujawahi kupata solution ya maisha yetu.
Na bado tunaendelea tu kuruka, haijatusaidia. Wewe ruka mpaka hata ufike juu ya paa, ukiamua unashuka unaruka tena. Nani ambaye anajali? Nimesha kuambia mtu akija namuulizia Amina, sitaki kumuona nyumbani kwangu, hata kama ni ndugu yangu. Wewe sijakutuma uwe ndo mtu wa kuagizia watu nyumbani kwangu. Kaa naye kama alivyoletwa. Kwani huyo mume wako si kimbelembele? Si kimbelembele? Aliyemwambia amlete ni nani? Si angemwacha huko alikomkuta? Alimletea nini? Hivi nijiulize, huyu mdogo wangu anaishi maisha gani? Mbona haya maisha yake yanaonekana ni maisha ya tabu sana? Kwa sababu hivi vitu ambavyo anavifanya huyu mdogo wangu, hivi vitu ambavyo anavifanya, hey, mimi sijui kama anaishi maisha ya kawaida. Hey, bora hata mimi nina Rehema ninaishi huko kijijini. Haya maisha gani sasa? Chumba kimoja kimejaa vitu, matakataka kibao, mpaka matandabui yako huku huku. Anashindwa kuchukua fagio, achelewa afagie huko chaka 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 atoe. Huyu ni mzima kweli huko kwenye akili yake, ama tayari hiyo kichwa imeshafyatuka? Halafu mbona hataki kunipeleka huko kwa Rebeka nikamwone Rebeka? Ama ana matatizo na huko, manake Amina ninavyomjua anavyojua kukombana. Nataka nikamwone huko Rebeka napokaa, kama ni pazuri bora nikae huko huko.
Bosi, ni muda sasa uliniambia kwamba utanisaidia kuniletea mtu mwingine ambaye tutasaidiana, lakini sasa ni mimi mwenyewe tu na mshahara ni ule ule. Bosi, mimi nachoka sana, nifuatilie vitu nikavilete, nije nivipange, bado mimi niuze. Bosi, nakuwa nachoka. Huyo mtu kwani anakuja lini? Napenda kufahamu kwamba anakuja lini, kwa sababu na mshahara pia bado umebaki ule ule. Bosi, niongezee basi hata mshahara nipate nguvu ya kuweza kufanya hii kazi bosi.
Huo mshahara ambao ninakupa ni mwingi sana wa wewe kuweza kufanya mambo yote ambayo unayataka hapa. Kama unaona kazi hauiwezi, unaweza ukaondoka. Kwa hiyo unataka nani akachukue mzigo? Eh? Ni nani ambaye anauza hili duka? Unataka mimi ndo nikabebe hilo duka? Eh? Nikachukue mzigo sasa nianze kuleta. We Tami, unaijua kazi yako vizuri. Umesahau sasa mimi nilikufanyia msaada. Fanya kazi ambayo imekuleta hapa, wacha kulalamika. Mimi nikileta mtu mwingine, hiyo ni kwa bahati mbaya. Utafanya kazi. Sina hela ya kuwalipa watu wawili. Umesikia wewe? Biashara yenyewe inaingiza pesa kidogo sana. Unataka niwalete watu wawili, alafu
Bosi, hebu nifikirie bosi, nifikirie bosi. Hata ule mwenzangu aliyekuja ulimlipa shilingi 70,000, lakini mimi unanilipa shilingi 40,000. Bosi, niongeze basi hata nifike shilingi 60,000. Nakuomba bosi, nachoka bosi, na mahitaji yangu ni mengi. Pesa unayonipatia hayakizi mahitaji yangu. Kazi unazonipatia ni nyingi, hata kama sijasoma, lakini wewe sio wa kuninyanyasa bosi. Naomba nisaidie kwa hilo bosi, hebu fikiria katika akili yako. Mimi kazi naitaka na unajua vizuri kabisa kazi hii ndo ambayo ninayoitegemea mimi Tami. Sina kazi nyingine. Bosi, muda mwingi mimi nakuwepo hapa na nafanya kazi za ofisini. Kwa nini usinifikirie?
unataja 40,000 kama pesa ndogo, eh? Umesahau pesa za kwenda kuchukulia mizigo hiyo, nauli 500 500, ni nani ambaye anatoa? Si mimi, bosi wako. Alafu unataka nini? Unataka nini kingine? Unataka bosi sasa akubebe mgongoni, atembee na wewe, useme sasa Scott, sasa hivi sasa ndo umenipatia, eh? Nimekupatia kazi, nilikutoa katika shida ambazo ulikuwa nazo. Sasa hivi umeanza kung'ang'ana, wigi umeanza kuvaa, unaanza kujidai sasa umekuwa mjanja, unataka mshahara wa juu, eh? Wewe kazi fanya, hautaki kazi ondoka.
Festo, my husband, nimeshatafuta kazi mpaka naona nafika mwisho sasa. Festo, sijui hata nifanye nini. Wakati mwingine najiuliza huu mkosi nimeutoa wapi? Unajua Clara, sikuwa hivi. Sijui ni nani ambaye ameniwekea huu mkosi. Nahisi ni ile kampuni ya Gomzali Enterprise. Festo, tutaishi haya maisha ya kubangaiza hivi mpaka lini? Mpaka tulagai ndo tuweze kula? Mpaka tulagai kwenye nyumba bado kidogo tutafukuzwa. Festo, hebu fanya kitu mume wangu. Unajua wanasema mume ndo kichwa cha familia. Hebu kuwa kama kichwa cha familia. Mimi kiwiliwili cha familia, wacha nijaribu kutafuta biashara nyingine ambayo inaweza ikatusaidia sisi kuweza kusurvive in life.
Mimi
Mwenyewe sielewi, yani hapa nilipo kila mahali pananiuma kwa kutembea, eh? Wewe mwanamke, tokea nimekuwa na wewe ndo matatizo yalipoanzia. Tokea nimekukubali wewe katika maisha yangu ndipo shida zilipoanzia, eh? Hebu nikuulize, wewe una kitu gani? Mbona maisha yangu yamedondoka kama mnazi ambao umekatwa, ambao hauna thamani? Hebu angalia namna ambavyo nina look very smart, lakini siwezi kupata kazi sehemu yoyote. Niko kama jambazi, na huko ninakoelekea ni kwenye ujambazi. Festo, kwa nini kila wakati unapenda kunilaumu? Unapenda kunilaumu? Wewe Festo, unajua mimi ni mtoto wa kike, natembea na nguo moja, nina nguo moja naifua ikauke. Sikuweza hata kununua nguo ya pili kwa sababu yako. Nikipata mshahara unachukua wote, eh? Naenda kwenye interview na nguo moja hiyo hiyo tu, halafu unataka kuniambia kwamba sasa mimi nimegeuka nimekuwa mkosi kwako, eh? Ndio hivyo ambavyo unataka kusema sasa. Hauoni bahati kwanza mimi unakaa na mtu ambaye ni very educated, very educated kuliko wewe, eh? Hilo haujaliona kabisa bado. Unakaa unalaumu muda wote, unalaumu tu. Unataka mimi nikwambie nini? Yawezekana hata kanguo kamoja ndo ambacho kenye mkosi. Wacha kunipigia kelele. Ulitaka nikufanyaje? Nikununulie nguo ya pili? Wewe ulikuwa unafanya kazi unalipwa pesa nyingi Gomzale Enterprise, ama sio wewe? Na wewe si ndio ambao uliniambia nikampige ule binti makofi? Ungekuwa mpole pale ukiwa unajua shida zako, si sasa hivi tungekuwa tunaendelea kula. Sasa utabeba vile visarabuta vyako uondoke. Kila mtu atadili na maisha yake.
sikuwahi kuzani mimi Clara kama kuna wanaume wenye roho mbaya kama wewe Festo. Sikuwahi kuzani. Yaani sasa hivi ndo nimekuona. Baada ya kunitumia na kuchukua hela zangu, ukawa unawajengea wazazi wako. Napata pesa unazichukua unaenda kuwajengea wazazi wako. Na sijawahi kulalamika. Kila nikileta pesa yangu ulikuwa unachukua, unaniachia nauli tu ya kwenda kazini na pesa ya kula nyumbani. Sikuwahi kulalamika. Sikuwahi kununua nguo ya pili kwa sababu yako. Leo hii sina thamani kwa sababu sina chochote. Ningejua hili ningekuwa mnyenyekevu Gomzali Enterprise. Nilikosea. Kuna mahali ambapo nimekosea, na ipo siku utanikumbuka katika maisha yako.
Msikie huyu mwanamke, nikukumbuke kwa kitu gani? Kwa hivyo vipesa ambavyo vya kuwajengea wazazi wangu, mi nikajua nimejenga sasa nyumba kubwa, kumbe ni room tatu tu. Room tatu tu unapiga kelele namna hiyo. Ningejenga bungalow ama ningejenga ghorofa? Ah? Sikiliza nikwambie wewe, umesikia? Wewe ni mwanamke na utatumiwa vile ambavyo mtu anataka. Kwa sababu gani? Hautumii akili. Ulinipenda tena, ulinipenda kweli kweli, lakini sasa hivi unaniletea mikosi na laana. Sipati kazi, hakuna kitu chochote ambacho ninakifanya kwa sababu yako. Unataka nikae hapa sasa na kupongeza, ulinipatia vipesa nikajenga virumu vitatu. Wewe wacha matatizo na mimi, unijui Festo ni mtu wa namna gani.